Bwana Yesu asifiwe. Karibu mpendwa mtazamaji wa channel yetu ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Leo nataka tuingize kipindi kingine kipya ambacho naamini pia kitakusaidia kuwa na uwezo mzuri wa kujua na kuweza kufanya maamuzi sahihi ili kuwa na tafakari sahihi katika maisha yako. Basi tufungue kwa maombi. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, Bwana tunakushukuru. Asante Jehova kwa kuwa wewe Mungu ni mwaminifu. Bwana, unapoenda kuanza kipindi hiki, Mungu mwenye rehema, ninakusihi tukapate kuanza pamoja. Wewe Bwana ukawe mwalimu wa kweli kutufundisha na kutuelekeza kweli yote, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nilitaka tuingize tena kipindi kipya kwa mwaka huu 2021. Tumekuwa na mkakati wa kuongeza vipindi vingi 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 ambavyo tunaamini kabisa vitakusaidia mpendwa mtizamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa, hasa kukujenga na kukuimarisha kiroho. Tumejifunza masomo mengi, tumejifunza asili ya mwanadamu, tukajifunza Biblia ni nini, yako masomo mengi, uumbaji wa Mungu, mambo mengi sana. Hapa tumekuja kuingiza masomo mapya kama tembea ndani ya Biblia, makosa ya kitumishi, karama, vis-a-vis vipawa na vipindi vingine vingi. Sasa kipindi ambacho nataka nikianzishe leo, watu wengi huwa wakifikiria wana mambo mengi ambayo yanawachanganya, na yamkini unaweza ukashindwa kujua kwamba ili uweze kupata taarifa sahihi ya kukusaidia kupambanua hayo ambayo yanakuchanganya, ili uweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine au kufanya maamuzi yaliyo sahihi, wengi hawapati hizo taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na series hii au mtiririko wa vipindi ambavyo tunakwenda kujifunza sasa hivi, au somo ambalo tunalianza sasa hivi ni dini za ulimwengu. Yamkini wewe una dini na hata mtu tumekuwa tukisema labda dini dini dini, watu wengi hawaelewi dini ni nini, kitu ambacho kinafika mahali kinawachanganya. Au yamkini akishaona yeye yupo kwenye dini fulani anahisi ile dini aliyo yeye ndio dini pekee, zingine sio dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitafundisha kidogo kwa maana ya kuanzisha kusukuma gurudumu ile la kiroho. Alafu baada hapo naamini wako watumishi wa Mungu wengine watakao kuja kufundisha maana ya dini au dini za ulimwengu ni zipi. Lakini mimi pia nitaendelea kukufundisha dini hizi za ulimwengu moja moja kama tulivyokubaliana katika kujifunza Tembea Ndani ya Biblia, kwamba tumeshafanya vipindi vingi, lakini sasa tutaanza kuchambua kitabu kimoja mpaka kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mara nyingi watu wengi huwa wanapata mkanganyiko mkubwa sana. Unapomuuliza mtu dini ni nini, mtu hawezi kukuelewa. Ukimuuliza mtu dhehebu ni nini, mwingine hawezi kukuelewa. Ukimuuliza mtu kanisa ni nini, mwingine hawezi kukuelewa. Ukimuuliza jengo ni nini, mwingine hawezi kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumekuwa na mchanganyiko wa hizi taarifa. Wengine wanaona ukimwambia nenda kanisani, anaenda kwenye jengo, yeye anaamini ndiye ndio kanisa. Sikatai, mimi nakufundisha kwa namna ambayo naielewa na wewe pia karibu kuweka comment zako hapo chini, lakini zaidi ya yote karibu pia kufanya vipindi pamoja na sisi ili kuweza kufundisha kwa kile ambacho nakiamini wewe, kanisa ni nini, jengo ni nini, dini ni nini, dhehebu ni nini, wokovu ni nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi leo nitakupitisha katika mambo haya haraka haraka. Alafu baada ya hapo tutaanza kuchambua dini moja baada ya nyingine kidogo kwa kadri ya maandiko nitakavyokuwa napata, kwa sababu dini zingine nitakuwa sio mbobezi wa kutosha kwamba nimezama na kufanya utafiti wa kutosha kwa habari ya dini hizo, lakini kwa utafiti ambao nimeufanya, manake ninawiwa kutoa hii taarifa ambayo ninaamini kabisa kwamba itakufaa na itakusaidia wewe kuweza kuelewa mambo mengi mengi mengi. Kwa mfano, nitazungumza swala moja kwa upande wa Wakristo ambao ndio dini ambayo naiamini mimi. Sasa hivi kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana kwenye makanisa ya Kikristo, na ninaweza nikafikiri au kudiriki kusema katika dini yenye mipasuko au chaneli nyingi ni dini ya Kikristo. Mara ya kwanza nilikuwa nadhani kwamba dini ya Kikristo ni moja. Okay, ni moja sawa, lakini madhehebu yaliyoko mle ndani ni mengi sana. Sasa hivi ninaona vitu vya ajabu sana. Yamkini wao umesikia taarifa nyingi sana za watumishi wa Mungu. Kuna wengine sio walikuwa Kongo, wengine walikuwa Kenya, wanasema mimi ndio Yesu wa pili, sio Yesu wa tatu, wamefanya nini, mambo mengi sana. Juzi juzi hapa nimepata taarifa ya mtumishi mmoja yuko nchi ya Afrika Kusini ambaye yeye anawakalia waumini wake usoni, alafu anawapumulia hewa ya kutosha. Kwa hiyo yule anapopumuliwa ile hewa na mtumishi, anakuwa anaamini kwamba namna ile hewa anavyoipata ile carbon ndivyo inavyomsaidia maisha yake ya mafanikio na kukua kiroho. Yako mambo mengi sana nisizungumze. Kuna watumishi ambao hawakanyagi chini, wanapita kwenye migongo ya watu walio katika majengo yao ya ibada, na wengine wengi tu, mimi nisiseme. Wengine wanasema kwa nini usiseme fani? Hiyo wewe sema, mimi nakupa hizi ambazo nazielewa, hizo zingine utaendelea kuzisema. Sasa kwa nini iko hivyo? Kwa nini leo kumekuwa na mpasuko mkubwa sana kwenye dini ya Kikristo na watu wameenda mbali zaidi? Nilikuwa na watumishi fulani ambao nilikuwa nao mahali, nilikuwa na wachungaji wawili, nilikuwa na mtheolojia mmoja na mimi pamoja na mtu mwingine ambaye tulikuwa tunasafiri. Alafu tukaona huduma zinavyofunguliwa na watu wanavyojaa kwenye hizo huduma kwa ajili ya kupokea neno la Mungu. Wengine wanafuata miujiza, wengine wanafuata neno na mambo kama hayo. Lakini wale watumishi wakawa wanasikitika kwamba hawa wanatumalizia watu wetu. Kwa hiyo unaweza ukaona huduma nyingine inapokuwa, watumishi wale wale walio ndani ya dini ile ile wanakwazika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawataki. Kuna mtumishi mmoja alishuhudia kwamba aliitwa na mchungaji mmoja akamwambia, nasikia wewe fulani umefungua kanisa maeneo fulani, kwa nini umefanya hivyo? Njoo nyumbani tuzungumze. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sio kitu ambacho kinawavutia wengi, lakini sasa hivi pia kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinapita katika dini hizi za Kikristo. Kuna watu nimesikia kwamba wengine wanataka wasikie habari za Roho Mtakatifu tu, hawataki habari za Yesu wala habari za Mungu Baba. Wengine wanasema tunataka habari za Yesu, hatutaki habari ya Roho Mtakatifu, hatutaki habari ya Mungu Baba. Kwa hiyo kumekuwa na hali ya sintofahamu. Sasa Wakristo ambao wako ndani ya majengo haya ya ibada wanachanganyikiwa. Na kuna Wakristo, kuna baadhi ya madhehebu ambayo kwao ni Wakristo lakini hawataki kabisa kusikia habari ya wokovu, wala mkiingia kwamba muwe na vikundi vya maombi ambavyo vinaimarisha kanisa, hawataki kusikia na wanapiga marufuku. Kwa hiyo wanataka uwe Mkristo, Mkristo wa kawaida, lakini sio Mkristo yule ambaye ni mlokole. Lakini nilishawahi kufundisha, kama hukuwahi kunisikiliza, pitia kwenye vipindi vyetu, nimefundisha sana kwamba Mkristo ni mtu wa namna gani, Mkristo anaamini nini. Lakini kwa ufupi, ukisoma katika kitabu cha Paulo kwa Warumi, ambacho Paulo alihubiri Injili ya Yesu Kristo katika taifa na ufalme wa Kirumi, ameeleza wazi wazi kabisa kwamba ili uwe Mkristo ni lazima wokovu unakuishi, unakuhusu. Na kama wokovu unakuhusu wewe unapoamua kuwa Mkristo, manake ni lazima uokolewe kutolewa katika ulimwengu wa giza na kuingizwa katika ulimwengu wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna namna nyepesi ya kumtenganisha Mkristo na wokovu au Mkristo na mlokole. Nimefundisha vipindi vingine vya maombi na tutaendelea kujifunza hapa pamoja. Sasa kwa sababu ya muda, nitaomba niende moja kwa moja kwenye somo letu la leo ambalo pia ninalianzisha nikiamini kwamba watumishi wa Mungu wengine watakuja kufundisha kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nikapenda kujua sasa ili tuweze kuelewa tofauti ya hivi vitu. Kwa mfano, unaposema dini ni lazima ujue dini ni nini. Bila kujua dini ni nini, wakati mwingine huwezi kujua mahali ulipo, msingi wa imani yake. Mataifa ya wenzetu walioendelea, unapotaka kujiunga na mkusanyiko wao, unakuta wanakueleza kiini cha imani yao iko wapi. Manake wanakueleza imani yetu tunaamini hiki. Kwa hiyo kama unakubali, basi ingia uwe mmoja wa jumuiko la kwetu, na kama hulikubali hilo, basi ondoka, tuachie jumuiko la kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengi hawajui kwamba unapomfundisha au unapomwambia dini ni nini, anakuwa hana uwezo wa kujua dini ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nitakuwa nafundisha kwa ufupi. Dini ni njia au ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Kwa hiyo ni njia ama mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Ukisikia mtu anasema dini ni nini, na ukienda kwenye haya dini ambazo tuko nazo, hata iwe dini yoyote unayoijua, unakuta wanazungumza sana habari ya kwamba huyu ndio njia, kwamba dini hii ni njia. Na hata ukirudi kwa Wakristo unakuta kwamba hakika Yesu mwenyewe ambaye sisi tunamwabudu na kumwamini anasema mimi ndimi njia. Kitu cha kwanza anakwambia mimi ndimi njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mengine mawili yaliyobaki utayamalizia mwenyewe. Kwa hiyo dini yoyote, unaposikia neno dini, maana yake ni njia au mpango wa wanadamu walioutengeneza wenyewe kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapoingia kwenye dini fulani, ni lazima ujue unaingia kwenye njia ambayo watu wameshaitengeneza au mpango fulani ambao wameutengeneza katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaposikia neno dhehebu, dhehebu popote pale unaposikia dini ama dhehebu, dini nimeshasema, ukisikia dhehebu manake ni kikundi sasa cha watu fulani. Mara nyingi hiki kinakuwa kimesajiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana, ambacho kinakuwa kimekubaliana kuwa na mikakati fulani ya kushirikiana pamoja. Sasa hiki kinakuwa na mikakati hiyo ya kushirikiana pamoja, lakini katika kumtafuta Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisikia dhehebu mahali popote pale, mimi nitakufundisha kwa namna hii, lakini ninaamini ziko namna nyingi. Unaweza ukacomment hapo chini au ukarekodi kipindi chako tukawasiliana, mimi nikakipata, au ukaja ukarekodi katika studio zetu, alafu sisi tutakipandisha katika mtandao kwa namna ile ambayo unaelewa. Kwa hiyo dini nimemaliza. Dhehebu nimeshasema ni kikundi cha watu fulani au kikundi fulani cha watu ambao tunasema kilichokubaliana mikakati fulani ya kushirikiana, lakini ni lazima kiwe kimesajiliwa. Hawa wanakuwa na mikakati fulani ambayo wanayo katika kumtafuta Mungu wao. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo unaona kwamba huyu atasema mimi nataka niabudu siku hii, mwingine anasema nataka niabudu siku hii, mwingine anasema mimi nitabatiza hivi, mwingine anasema mimi nitabatiza hivi, mwingine anasema mimi nitashiriki hivi, mwingine anasema sisi hivi hatukubali tutashiriki hivi, mwingine anasema. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yatafuata hapo kutokana na mikakati walio nayo ambayo wanaiamini, wakiifuata hiyo basi watakuwa na uwezo wa kufika kule ambako Mungu anayemtafuta watampata. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno kanisa ni watu walioitwa kwa Injili na kumwamini Yesu na kutubu dhambi zao. Ukisikia neno kanisa, kanisa hapa nitaunganisha mawili kwa moja, sio jengo. Jengo ni jengo la ibada. Naweza nikajenga mimi jengo hapa au jengo ambalo wewe uko. Kesho wale watu wakiondoka, lile jengo naweza nikalibadilisha kabisa, nikaweka ukumbi au nikafanya kitu kingine. Kwa ukisikia neno jengo, manake ni jengo ambako watu wanakutana kwa ajili ya ibada. Lakini kanisa ni watu, kanisa ni mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposikia neno kanisa, tafsiri sahihi ni wewe na mimi, au kanisa ni wale watu wanaokusanyika pale. Neno linasema ni watu walioitwa kwa Injili na kumwamini Yesu Kristo na kutubu dhambi zao, waliopatana na Yesu kuwa watakatifu katika madhehebu mbalimbali na waliomwamini Yesu Kristo na kuishi maisha matakatifu. Yaani ukisikia neno mtu anasema kanisa, ni wewe. Ndio maana neno linasema hamjui kwamba miili yenu ni hekalu takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitakuwa nimeshaeleza sasa maana ya kanisa na maana ya jengo. Lakini wokovu ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu. Unaweza ukasoma vizuri katika Injili ya Tabibu Luka, ukasoma sura ya 19, ukasoma aya ya 10. Manake huu ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lengo kuu ambalo mimi natamani sasa kwa katika masomo ambayo tunajifunza au katika somo hili ambalo tunajifunza ni uweze kuelewa na kujifunza kuchipua kwa dini tofauti ya hizi za Kikristo ambazo kimsingi siwezi kusema kwamba ni tofauti au ni sahihi au sio sahihi, lakini zinazosababisha matokeo ya kujitawala kisiasa na sio kiroho kwa Afrika na ulimwenguni Kwote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kujifunza kuchipua kwa dini zisizo za Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa leo nitakuwa ninaamini kabisa kwamba utakuwa sasa umeelewa, na somo hili lengo letu ni kujifunza kuchipua kwa dini zingine zisizo za Kikristo, na tutajifunza yamkini kwamba katika dini hizi ipi ambayo ilitangulia, ipi ni mama na zipi ambazo zilifuata. Lakini dini hizi zingine ambazo zimekuja zinakuwa na ushawishi mkubwa sana wa watu kujitawala kisiasa, kujitawala wao wenyewe na sio kiroho, na nyingi sana zimekuwa zinachipua katika nchi za Afrika. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa leo ninakushukuru mpendwa mtizamaji na msikilizaji, nitakuwa nimeweka mwanzo mzuri sasa wa kujifunza neno la Mungu, na ninaamini baada ya hapo utakuwa na uwezo mkubwa wa kujifunza na kujua. Sasa tumejifunza dini, tumejifunza wokovu, tumejifunza madhehebu, tumejifunza kanisa, tumejifunza jengo ni nini. Kwa hiyo mambo haya yatakuwa sasa yamekupa mwanga wa kuelewa, yamkini ulikuwa ufahamu. Mimi ninakujuza ili uweze kukaa sawa sawa na kusudi la Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu aliye hai, ninaamini kabisa kwamba sasa utakwenda kujengeka na kufanyika upya na utakuwa mpya kwa ajili ya Yesu Kristo na kutumika kama chombo cha thamani katika ufalme wa Mungu. Katika jina la Yesu nimeomba haya machache na kuamini. Amina.